Popote pale ulipo BIMASHADA, karibu tuketi tuyazungumze ya kwetu, tuyadadavue na tuone ni kwa namna gani tutapiga hatua katika mambo mbalimbali yanayotukabili, lakini kubwa ni katika kutazama wale wanawake ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao kwa ajili ya kujipatia kipato na kusaidia familia, lakini kusonga mbele pia kwa wao wenyewe na kuongeza pato la taifa, lakini kuinuka kiuchumi. BIMASHADA leo mguu mosi pili mpaka Chanika. Kunani Chanika? Karibu katika BIMASHADA. Mimi naitwa Shamimu Mlacha na nikija hapa moja kwa moja tutaanza kuzungumza na mgeni wetu BIMASHADA ambaye tumemtembelea huku Chanika kutaka kufahamu mengi zaidi yale ambayo anayafanya. Kwa sasa karibu katika BIMASHADA ya TBC1. Na mtazamaji wa TBC1, asante kwa kusalia nasi na karibu tena katika BIMASHADA, na kama nilivyokueleza tuko Chanika na huku leo utakwenda kuangazia mambo ya maankuli, lakini tukiangazia moja kati ya bidhaa ambayo ni sana kuita bidhaa ambayo kwenye mashughuli tumekuwa tunaitumia sana, na hivi sasa wanawake wameona hiyo ni fursa pia kwao na wameikimbilia utengenezaji wa keki. Lakini wengine si keki tu, tunapoenda kwenye shughuli tunahitaji pia kula, na si kula tu, tule chakula kizuri. Wanawake wamekuwa wazuri, mahodari jikoni, na leo tumemtembelea moja kati ya hodari wa jikoni katika keki, lakini pia na vyakula. Atatueleza safari yake ni nani, ilikuwaje? Maana jambo la kupika, kuna mwingine anakwambia mimi siwezi kupika, sitaki kupika, sitaki, japo tunajua kabisa ukizungumzia jiko unamzungumzia BIMASHADA ambaye ataketi jikoni kwa ajili ya kupika. Karibu sana BIMASHADA mwenzetu, lakini hata wewe baba ambaye unatufuatilia, huenda ukawa unatamani mke wako naye afanye biashara hii ambayo ni fursa kwa kina mama, basi karibu uweze kuona ni kwa namna gani unaweza kumuinua mke wako hapo nyumbani na aweze kuifanya biashara hii. Karibu sana BIMASHADA wetu wa leo.
Asante.
Kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia, angependa kujua majina yako, jina lako kabisa, lakini pia na lile la kibiashara linalofahamika.
Asante. Mimi naitwa Fagi Glory David Mwanyika. Kibiashara nafahamika kama Delicious Catering na mtaani wananiita Mama Show.
Mimi naomba nibebe ile la Mama Show. Hayo mengine tutaendelea nayo. Majina hayo yote matatu, tukianza lile ambalo liko kwenye kitambulisho, tukija hili la mtaani, lakini na hili ambalo sasa tunapenda kusema linakupatia ugali. Tunapomzungumzia Mama Show, Delicious Catering na mengineyo, ni nani? Safari ilikuwaje mpaka kujikuta huku?
Kwa kweli safari ilikuanzia tokea nikiwa mdogo. Unajua mamangu alikuwa ni mwalimu, lakini kabla hajawa mwalimu alisoma shule ya domestic ambayo ilikuwa ikiitwa Homecraft na sasa hivi inaitwa Santa Francis Girls. Kwa hiyo alipokuwa nyumbani akipika, yani mimi ndo nilikuwa nikisogeza sufuria, bakuli, kikombe, yani kila baada utasikia koroga, lete, bandika, toa.
Na kuchanganya changanya na unaambiwa koroga hapo.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta yani mimi ndio napenda yani. Kwa wageni wakija, yani mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuandaa yani. Nikajikuta yani naendelea kutengeneza. Afu alipokuwa akienda shuleni akawa akitengeneza vitu kama ujuavyo walimu.
Alikuwa mwalimu.
Walimu wakawa wanapenda kutengeneza mandazi, kachori, vikeki. Kwa hiyo vile vitu sasa nikawa mimi ndo mtengenezaji. Kwa kabla sijaenda shule saa 12 lazima niamke saa 11 nihakikishe nimetengeneza bidhaa mojawapo. Nimepaki kwenye kikapu, nimemwandalia, kisha mimi naenda shule.
Wakati huo wewe ni mtoto wa kwanza wa katikati hapo ilikuwaje? Maana najaribu kuwaza wewe ukiwa na utashi wa kutaka kufanya hivyo, labda kulikuwa kuna kaka kina dada. Tueleze hapo Mama Show yeye yuko katika level ipi katika familia mpaka kuweza kufanya hayo majukumu yote na mama wakati huo?
Kwa kweli kati ya watoto watano wa Bi Grace, mimi ni mtoto wake wa pili. Na ni kipenzi sana cha mama jikoni. Na baba alikuwa akisema kwamba unapika kama mama yako. Kwa hiyo katika hali hiyo, yani mimi nilikuwa napenda sana sana kuwa karibu na mama kwa ajili ya kupika, kufuma, yani kazi zote za mikono. Lakini kazi kubwa niliyokuja kuipenda zaidi ni kupika na kutengeneza keki.
Mhm.
Kwa kipindi hicho tulikuwa tunatengeneza, lakini zilikuwa hazipambwi.
Kwa wakati huo, wakati unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
92, 93
Mhm. Uko shule upo lakini unafanya.
niko shule, lakini bado ninafanya.
Aha. Mm.
Kwa nilikuwa nikitengeneza kiasi kwamba mpaka wanafunzi wenzangu walikuwa wananiambia, "Fage, utatengeneza sumu sasa."
Ehe.
Lakini nilikuwa najitahidi kila siku naongeza kipya kipya.
Mm.
Nilipomaliza shule baadaye nikajikuta kwamba ile fani inazidi kuingia kwenye damu, nazidi kuipenda zaidi.
Mm.
Kwa nikaendelea kufanya. Mara ya kwanza kabisa kupika chakula, nilianza kupika chakula cha watu 200 kwenye kampuni moja ilikuwa inaitwa CCA Construction.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka 94 nilikuwa nikienda shule, lakini nilikuwa nimeajiri pia watu ambao kwa wananisupport.
Wakati huo uko katika hatua gani ya kielimu?
Nilikuwa ndo nimemaliza kidato cha 4
Mhm. Kidato cha nne na watu 200 sasa ndo watenda yako ya kwanza.
na watu 200 ndo tenda yangu ya kwanza.
Ehe.
Watu wameita pale, wazabuni waje pale waombe kazi. Kwa kweli mimi kilichonisaidia ni kuongea tu Kiingereza na yule mzungu.
Ehe. Kiingereza kikakubeba.
Yaani kikanibeba.
Eh.
Sikuwa na sahani, sikuwa na bakuli, sikuwa na sufuria, sikuwa na chochote.
Mm.
Lakini kila alichoniuliza nilimwambia ninaweza, ninacho.
Mm.
Akanipa kazi.
Mhm.
Afu bahati iliyoje ni kwamba wao walikuwa wanatoa support kwamba wanakupatia pesa, wewe lete chakula.
Mhm. Kwa hiyo haikuwa na kashikasha kusema mtaji sijui nini.
Kwa haikuwa mtaji nini.
Mm. Mm.
Hakuwa na kashikashi. Kwa mimi nikachukua hela yangu nikafanya. Kwa hiyo ule mkataba nikajikuta nimefanya nao toka wanaanza kujenga ile shule ya Santa Francis mpaka wanamaliza.
Mm. Wakati huo ukiwa kidato au ndio ushamaliza wa kidato cha nne?
Ndio nimemaliza kidato cha 4, ninasoma shule ya kujitegemea Loleza, masomo ya jioni.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa mimi nilikuwa naenda shule mchana, naenda shule, lakini asubuhi naenda kuuza wali.
Mhm.
Basi nikawa nimezoea. Mwanzo nilikuwa nabeba maharage yangu kichwani nachemsha nyumbani vizuri, kwa sababu jiko lilikuwa ni la mabanzi, mazingira hayakuwa rafiki sana kwamba utafika mapema afu utaanza kupika.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa nachemsha maharage nyumbani, nyama nachemsha nyumbani. Kwa nikifika pale tunaunga, tunapika wali.
Mm. Ni kuunga. Mm.
Nikapata mama mmoja akawa ananisupport sana, kwa sababu alikuwa ni mkubwa kwangu, kwa alikuwa ananisaidia sana kwenye swala la kupika.
Mm.
Kwa nikaendelea kujifunza kupiga bajeti kwamba idadi ya watu leo nikikosea kupima mchele kesho narekebisha.
Mm.
Mpaka namaliza ile tenda nikawa tayari nimeshajua kwamba nikipika hivi.
Mm. Ilikuwa tena muda gani?
Ilikuwa tenda ya mwaka mzima.
Mm. Mhm.
Kwa mpaka natoka pale nilifanikiwa kujenga chumba, sebule, nikanunua na furniture vyangu vya ndani nikiwa binti.
Yaani umejenga ama umepanga wakati huu sasa?
Wakati nakaa kwa wazazi wangu, lakini nikaomba yani kinafasi kwenye eneo la mzee kwamba baba, naomba kipande nijenge na mimi chumba, yani kama ukumbusho baadaye nisije nikaja nikamaliza afu nikatoka bila kitu.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Kwa nikajenga chumba, sebule, nikaweka na vitu vyote ndani kama mfanyakazi wa ofisini.
Mhm.
Lakini sikuwa mfanyakazi wa ofisini.
Mm.
Baadaye tenda ikawa imeisha, mimi nikaendelea na shule.
Mhm. Na wakati huo mama alikuwa anakusapoti kwa sababu najua kama ulivyoeleza kipawa kilitoka kwa mama ukajikuta na wewe unaingia na vile unavyoamka unamsaidia. Na yeye wakati huo sasa ndio unaanza kupokea vijana sasa madili. Yeye alikuwa wapi katika kusapoti?
Kwa kweli alinisupport kwa kiwango kikubwa, kwa sababu alikuwa, yani cha kwanza alinifundisha jinsi ya kuishi na wale wanaonisaidia.
Mm.
Si mama tu, hata baba pia alinisapoti.
Mm.
Kwa sababu alinionyesha jinsi ya kufanya nao kazi kwanza kama wenzangu, kutengeneza timu, kuwa na masikilizano, kujua changamoto. Kwa mama alinisapoti kwamba ukitengeneza hivi kitakuwa kizuri zaidi.
Mm.
Ukitengeneza hivi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba vile ninavyoelekezwa kesho naenda kurekebisha.
Mm.
Nikielekezwa kesho narekebisha.
Mhm. Natamani kujua hapo, maana naamini hata BIMASHADA wengine ndo wanachotamani kukifahamu pia hiko, kwa sababu wewe ulikuwa kwa wazazi na katika umri huo sasa unaruhusiwa kuanza kuyavaa majukumu mengine ya kupokea hadi oda za watu wengi na kwenda kufanya. Ilikuwa rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kuweza kuanza shughuli hizo za kujiajiri, sana kusema kujiajiri wewe mwenyewe?
Mwanzo ilikuwa ni ngumu. Changamoto kwanza ilikuwa kwenye usafirishaji, kwa sababu hakukuwa na gari. Kwa hiyo hata pia bodaboda hazikuwepo kwa mtaani kwetu. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu kubeba kichwani. Kuna wale walikuwa wananisaidia, tulikuwa tunabeba kichwani. Hebu pata picha kubeba maharage ya moto kichwani. Afu unatembea kama kilomita nzima. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo. Lakini kilichonifanya nijipe moyo ni ile ambavyo watu walikuwa na mwitikio, japokuwa wakati mwingine kulikuwa kuna changamoto, wakitoka tokea watu wamekula chakula kingine mtaani, wanakuja wana convince wengine, wanagoma kidogo. Wakigoma kwa sababu walikuwa wanakula kwa kuponi, kwangu ilikuwa inanisaidia. Hata wakigoma, mimi napeka kuponi zangu, nalipa kwa idadi ya kuponi zangu.
Kwa hiyo hiyo unaweza kuiweka kama sehemu ya changamoto ama
Hiyo ni sehemu ya changamoto.
Lakini uliwezaje kujitathmini na ukaendelea kusonga mbele? Lakini unadhani kwa sababu umetoka kwenye mazingira ya upishi ndio maana ikakusaidia wewe kuweza kukua katika fani yako mpaka hivi sasa? Ni miaka mingapi?
Toka 93 mpaka sasa itakuwa 29, yani nikianzia pale nilipokuwa nimeanza.
Miaka 29 ukifanya kazi zako hizi, unadhani kwa sababu ya mama kuwa hivyo ndio maana imekusaidia, ama unadhani ni nini ambacho kiko kwako Mama Show ambacho unasema kiukweli hiki mimi kama mwanamke katika shughuli yangu ya catering pengine ndio imenifikisha hapa nilipo?
Mimi nafikiri na kuipenda pia kazi yenyewe. Nimejikuta ninaipenda, niko tayari kulala macho nikiifanya. Naipenda sana sana. Japokuwa changamoto zipo, lakini ninaipenda. Na hiyo imenifanya niendelee kusonga mbele kila siku kwa sababu nimekuwa nikiendelea kufanya.
Baada ya hapo maisha yalikuwaje? Sasa tumetoka kwenye tenda ya watu 200, ukarudi tena shule, maisha ya kuendelea sasa mpaka kufikiria na haya mambo mengine ambayo unafanya kwa sasa. Hebu tusimulie hapo ilikuwaje?
Baada ya kurudi shule, nilipomaliza shule nikarudi tena nyumbani, nikasoma kozi ndogo ndogo zingine tofauti sasa na kupika. Mungu akanisaidia, nikapata bahati, nikapata mchumba, nikaolewa.
Hongera.
Baada ya kuolewa, nilijaribu kutafuta kazi. Aina ya kazi nilizokuwa nimezipata, kila nikipiga tathmini ilikuwa hailingani na muda ambao nitaupoteza. Nikaanza upya tena. Kwa nikaanza kupika keki moja moja kwa kutumia jiko la mkaa, kwa sababu sikuwa na vifaa. Nikaendelea, baadaye nikaanza kupata oda za chakula sahani kidogo 12, mara 20 kwenye mashule. Mwisho wa siku nikaendelea kupanda. Kwa nimejikuta nikiendelea kupanda siku hadi siku. Kwa nimekuta nikiendelea kufanya ile kazi, nikaendelea tu kuzitangaza pia keki zangu.
Wakati
Baadaye watu wakaendelea kuzipenda. Nilipogundua kwamba wanapenda piko ninalolipika, nikaanza kujiongeza tena mwenyewe kwa kusoma kitu kidogo kwamba nahitaji kuongeza elimu kidogo kwenye hiki, kwenye kutengeneza, kwenye kupamba. Basi mpaka leo ninafanya hivyo. Kwa hiyo tunapokea oda, harusi, vipaimara, ubatizo. Yaani hata mtu akiwa amechoka nyumbani kwake akasema sisi leo hatuhitaji kupika, sisi tunaenda kumpikia.
Hapo kwenye kuamua kujiongeza, unadhani pia kujiongeza kwa namna hiyo ndo kumekusogeza na kuwa mbunifu kila siku katika biashara yako?
Kabisa. Kwa sababu kwanza nimeipenda kazi yangu, nimeendelea kuithamini na kuipa thamani zaidi. Katika kuipa thamani ni kuijali, kuhakikisha mteja anapata kilicho bora. Yaani hiyo imenifanya mimi niendelee kusogea na natamani kila mtu asogee.
Wewe uliwezaje kusogea? Labda tuanzie hapo kwa sababu mwingine unatamani asogee lakini hajui anasogea vipi. Huenda yeye biashara yake anaifanya kimazoea, lakini wewe huenda kuna mbinu ulizifanya, kuna vitu unaona kabisa mimi baada ya kufanya vitu hivi nilisogea kutoka hatua mosi kwenda pili.
Yaani kikubwa ni bidii katika kazi. Kujali muda ambao mteja anataka kazi yake. Unakuta mteja amekuambia anataka kazi, labda mimi nimetoa oda ya keki ninaitaka saa 4 asubuhi. Yaani akifika hata saa 4 kasoro anabeba keki yake.
Ninaitaka saa 5, akifika saa 5 kasoro anaikuta ipo tayari. Yaani nimejali sana muda kuliko kitu kingine. Ukiniambia chakula chako unakitaka saa 5, saa 5 kitakufikia.
Kwa hiyo huo huenda ndo sehemu ya hatua.
Yaani hiyo ni sehemu ya hatua, muda na kujali pia ubora.
Kujali muda. Hatua, muda na kujali ubora.
Na ubora kwamba muda uwe rafiki na kitu anachopokea kiwe bora.
Haya, mtazamaji wa TBC1, BIMASHADA bado iko nawe tukiangazia safari ya Mama Shoo ambaye yeye amejikita katika kuhakikisha kwamba matumbo ya wale wanaenda kwenye sherehe, lakini hata swala zima la keki analisimamia vizuri katika upishi wake. Na tupo Chanika kama ilivyokueleza, usiende mbali, tunarejea hivi punde. Na mtazamaji, tumerejea tena, bado tunazungumza na Mama Shoo tukifahamu mengi kutoka kwake, hatua, safari, changamoto katika shughuli yake ya upishi katika kuwahudumia watu mbalimbali na katika swala zima la keki. Mama Shoo, umetueleza oda yako ya kwanza ilikuwa watu 200 na wakati huo ukiwa ndo umemaliza tu kidato cha 4. Kwa hivi sasa soko lako hasa ni kina nani na ni watu wa wapi? Unatoka nje ya Chanika ama hapa pa Chanika ndo unahudumia ama inakuwaje?
Kweli mimi namshukuru Mungu. Soko langu limetanuka. Nahudumia mbali. Kariakoo, Kigamboni, Mji Mwema. Na napata wateja kutoka kwa watu nisiowafahamu. Wananiambia tu wamepokea namba yangu.
Na wengi wanakuja kwa chakula ama keki?
Wote wanakuja kwa chakula, wanakuja kwa keki, wanakuja kwa bites.
Faida ya shughuli yako unaoifanya, lakini pia tungetamani utuambie mafanikio, kwa sababu mwanzoni tu hapo ulituambia baada zile oda 200 za mwanzo ukamwambia baba kakupa eneo ukajenga chumba chako na sebule. Miaka hii takriban 29 kuelekea 30, tunatamani tumjue Mama Shoo baada ya hapo amevuka na mafanikio ni kiasi gani ameweza kuyapata kwa shughuli anayoifanya. Maana huenda mwanamke mwingine anasema kupika tu, kupikia watu hotelini au kuwapikia tu kwenye shughuli, akaona ni kitu kidogo ambacho hakina faida. Pengine unaweza ukatupitisha hapo, ni vipi BIMASHADA ambaye anatufuatilia aone kwamba catering inalipa na anaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia anaweza kuwa sehemu ya kufanikisha familia, kumsaidia mume pale nyumbani katika majukumu mbalimbali.
Kwa kweli imetuvusha sana. Kiasi kwamba yani tukisimama na mume wangu tunajisikia fahari.
Na hapo utatuambia pia alikuwa katika nafasi gani kukusukuma, kwa sababu umetuambia tu baada hapo mkaoana, maisha yakaendelea, ukapata mchumba, naamini ndio katika kuoana. Sasa huku kwenye kutoka kukataa kuajiriwa baada ya kupiga hesabu zako na kuendelea.
Kwa hiyo ametusukuma, mume wangu kanisukuma sana kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu wakati ambao nikiwa nikikwama kufuatilia kitu, yeye alikuwa msaada mkubwa sana kukifuatilia. Au wakati mwingine naweza nikawa ninatoka, yeye atanisaidia kusimamia kama yupo nyumbani. Kama yupo kazini, atatafuta jinsi ya kunisapoti kwa njia yoyote ile kwamba kazi yangu iende na isikwame. Na wakati mwingine kufuatilia matilio mbali, ninapokuwa nimeshindwa, yeye amekuwa mstari wa mbele sana kunifuatilia.
Ni vipi mume wako maana mwingine sasa, mbona mwenzetu anaweza? Unadhani ni vipi imewezekana kwa mume wako kuweza kukusupport?
Kwa kweli, kwa sababu ni maelewano. Cha kwanza tunasikilizana katika kazi kwamba kile kinachopatikana huwa tunaweka mezani na faida inaonekana kwa familia nzima. Na tunachokifanya ni kwa ajili ya familia.
Tuweke mezani.
Yeah, tuweke mezani. Tunapoweka mezani kwa sababu gani? Ukifanya kificho hataona faida, kwa hiyo hata kusapoti. Lakini kwa sababu anaiona faida, ana support.
Ngoja kwanza Mama Shoo. Kwa hivyo mezani unaweka cha kwako ama na cha kwake huko anachokipata mnaweka wote mezani?
Yaani chote kinakuja mezani, yani cha kwake kitakuja mezani, cha kwangu kitakuja mezani, tunakipigia hesabu kwa pamoja. Na ndio maana unaona tuko hapa tulipo.
Mafanikio sasa ya kwako ukijumlisha na ya mume katika mambo kusonga na basi na shaka unasema ndio maana tuko hapa, ina maana hapa tulipo ni eneo lako pia. Ehe, twende kazi. Mafanikio ya shughuli yako, kazi yako miaka 29 30 ya kupika.
Miaka 29 30 ya kupika. Kwanza tumetengeneza darasa. Kuna mabinti ambao yani tunasema ni mazao yetu. Wamesambaa sehemu mbalimbali, lakini wametokea mikononi kwetu. Tumetengeneza nao, wamejifunza na wenyewe wanafanya.
Wamefungua ofisi zao.
Wamefungua ofisi zao. Kuna mahali tulipo ni matokeo ya kazi tunazozifanya. Kwa eneo linalotuzunguka lote pamoja na hizi frames zilizopo ni matokeo ya kazi yetu tunaoifanya.
Natamani hapo tuibie siri zaidi, mume kumsapoti mke katika kufanya shughuli zake. Ilikuwaje ukarudi ukamwambia bwana mume wangu, mimi naona kuajiriwa nikiangalia umuda hapa na kiasi ninacholipwa hakiendani na pengine nikifanya shughuli nyingine? Ilikuwaje mama?
Mimi nilimwambia tu wazi kwamba natamani kuiangalia familia kwa ukaribu, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tuna mtoto mmoja. Kwa hiyo kumwachia house girl, niliona kwamba mtoto wangu atalelewa mazingira ambayo sitakuwa najua amelelewaje. Kwa hiyo ina maana atakuwa analelewa na house girl, hatakuwa analelewa na mama. Kwa hiyo nililea mwenyewe, kwa hiyo nilitunza familia, nilifanya na biashara. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba familia yangu nimeweza kuiangalia kwa ukaribu sana. Kwamba muda mwingi ninakuwepo mazingira ambayo ninaweza kuangalia hiki kinaharibika, hiki kinatakiwa kutengenezwa, hiki kinatakiwa kurekebishwa, mtoto anatakiwa kwenda shule, anatakiwa kuwa amerudi kwa wakati, amesoma, amefanya hiki. Kwa ule muda ambao baba anakuwa amechelewa kutoka kazini, yani mimi nakuwa nimefanya vitu vingi kabla yeye hajarudi.
Changamoto ambazo zipo kwenye hii kazi, maana naamini kila safari na mambo yake inapanda shuka zake. Zile ambazo unaweza ukazitazama na kuzisema ni zipi pengine?
Changamoto wakati mwingine inakuja kwenye gharama za uendeshaji. Kutokana na kwamba tayari mteja anakuwa amepewa namba kutoka mbali, alafu akakupigia na wewe unatamani kuitangaza biashara yako, kwamba hutamani kumpoteza yule mteja, unatamani kupitia yeye umpate mtu mwingine, unapambana kuifanya. Unakuta wakati mwingine faida inakuwa kidogo sana, wakati mwingine ukatoka hii na hela ya kuweza kwa support tu kuwalipa wale vijana watakao kusaidia. Kwa hiyo ukipeleka biashara mbali sana, yani ukitoka nje sana, afu ikiwa na watu wachache sana, faida inakuwa kidogo sana, na changamoto inakuja kwamba sitabaki na faida, lakini lazima niwalipe walionisaidia.
Kuna
Kwa gharama za uendeshaji zinakuwa ni kubwa kuliko mapato yatakayopatikana.
Wakati unatueleza hapo kwenye changamoto, kuna ajira ambazo umezitoa katika shughuli zako ambazo unazifanya?
Ndio. Nina vijana ambao wananisaidia kwenye chakula takribani 8.
Katika watoto wako kuna ambaye hata amerithi ukiangalia?
Katika watoto wangu yupo aliyerithi, lakini yupo shule. Lakini akija yeye anakuwa afisa masoko.
Nilijua naye anakuwa na zile tabia zako za utotoni kwamba mama nifanye hivi, nipike.
Anafanya, anapika na anapeleka, na kwa umri wake anamudu kuhudumia watu 80 akiwa peke yake. Kwamba tunamwandalia, tunampakilia kwenye gari, tunamwambia peleka, hakikisha watu wamehudumiwa vizuri, na matokeo tunapata matokeo mazuri kwa sababu mteja anapiga amehudumiwa vizuri.
Ni wakati gani ambayo isha kutokea hali kama hiyo, ama ni kitu gani ambacho kutokea kwenye biashara yako ukasema hapa huenda nisingekuwa imara au mume wangu ama watoto wangu kuniambia mama, hebu nyanyuka tuendelee, huenda ungekuwa umekata tamaa kabisa? Isha kutokea hiyo hali?
Hali ya kukata tamaa kwa kweli haijawahi kunitokea. Kwa sababu yani support kubwa naipata kutoka ndani. Mume wangu ananitia moyo sana mno. Kwa sababu ananitia moyo, yani hata nikiwa na changamoto huwa ananiambia pambana, biashara ndivyo ilivyo. Kwa nainuka nasonga mbele. Wakati mwingine unampikia mteja keki atokee, anapiga simu, anatoa oda, unapika keki 60,000 70,000, anapotea.
Hivi na katika kupokea hapo, wakati tunaelekea kumalizia, ninapopiga simu Mama Show nahitaji keki, huwa kuna labda nitangulize fedha kiasi, wanasema advance, ama ndivyo mpaka ikishakamilika mimi ndio tena nilete hela yote?
Huwa wanatanguliza advance. Sasa kuna wale wateja waliozoeleka. Mteja aliyezoeleka eli usimzoee.
Kwa hiyo unatupa funzo tusizoee wateja.
Usifanye kwa mazoea. Kwa sababu kwa mazoea akishakuja anakuja anachukua anachukua anachukua, mwisho wa siku anakuja anatoa oda. Alafu baadaye anasema nilisahau.
Yaani ametoa oda keki afu amesahau. Mama Show, kwa kumalizia, pengine ni kitu gani ambacho kinakupa furaha kwenye kazi yako, lakini hata ambacho kilisha kutokea kwako ulifurahi sana na kusema hii kazi imeniheshimisha? Ni vitu gani hivyo?
Kwa kweli ninapopeleka huduma sehemu mara zote neno linalofuata ni asante, kazi yako ilikuwa nzuri.
Hilo ndio neno ambalo linakufurahisha pia
sana, kwa sababu ninaamini kwamba kama wananiambia nzuri, natakiwa niendelee kukazana zaidi, iwe nzuri zaidi ya hapo.
Kwa hiyo hilo pekee ambayo linakufurahisha.
Yani inanifurahisha, na kinachonifurahisha zaidi ni ile support ya mume wangu kwenye kazi.
Jamani, inabidi umpe mume maua yake kwa kumaliza.
Yani mengi.
Jamani, mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo BIMASHADA unaweza kufanikiwa na kupiga hatua zaidi. Kina baba, najua tunatambua pia sapoti yenu katika kuhakikisha kwamba mambo yetu pia yanaenda. Tunaamini kama ule msemo unavyosema, nyuma ya mafanikio ya mwanaume yuko mwanamke nyuma, basi hata sisi pia tunaamini hivyo hivyo. Tunapopiga hatua, mnapotusapoti mambo yanaenda. Ushuhuda huko hapa Mama Show, yeye anakuambia hata ikifika wakati anakata tamaa, mume anambia mama inuka, safari inaendelea, na wanaendelea. Lakini na mpaka hapana malizia na kumpa maua mume wake kwa sapoti aliyompa katika kufanikisha kazi zake, na mpaka hivi sasa wakiwa hapa na walikofikia na shughuli ambazo wanazifanya, na wamezidi kukua kila uchwao. Miaka 29 30 uko jikoni si kazi ndogo, ni safari, ni umri wa mtu ambayo tumekwenda kuitazama kwa BIMASHADA wetu wa leo. Tutakuwa na nani wakati mwingine? Usiache kufuatilia BIMASHADA kwa sababu tunaamini hapa lipo darasa lililo huru kabisa ambalo linakufikia baba, lakini pia hata wewe BIMASHADA ambao unatufuatilia, ili ukitoka hapo uone fursa na uichangamkie. Kwa niaba ya wote, naitwa Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1.